Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga aliongoza wandani wake katika kumpigia debe mgombeaji kiti cha ugavana katika kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Nassir.
Wana Azimio msilale, Azimio msilale, bado mapambano, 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 bado mapambano.
Raila akichukua nafasi hiyo na kumtaka mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kujiondoa na kumwachia naibu mwenyekiti Juliana Cherera mamlaka ya maandalizi ya uchaguzi wa gavana katika kaunti ya Mombasa na Kakamega, uchaguzi katika maeneo bunge manne na mawili ya wadi.
Yeye hata haoni haya, anasema hiyo chaguzi ya Mombasa na ya Kakamega yaendelee kama iko hapo. Tunasema hizi uchaguzi itafanywa chini ya usimamizi ya naibu wa chairman ya IEBC. Bwana Chebukati kama mshtakiwa adisqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambayo inaendelea, awachifanye na wale watu ambaye hawana upendeleo.
Odinga akisema kuwa anaitaka mahakama ya upeo kumtangaza kama mshindi uchaguzi wa Agosti 9 na kuapishwa badala ya kuamuru uchaguzi huo kufanyika tena.
Mawakili wetu tutaanza kutoa ushahidi, mtaona 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 10. Tunataka kwanza mahakama iseme ya kwamba sisi ndio tulishinda, na hiyo ndio kweli, tulishinda, na badala ya kurudi katika uchaguzi tena tutangaze washindi, tuende tukachukue kiapo.
Odinga na wandani wake wakisema wana ushahidi wa kutosha dhidi ya wizi wa kura, wakisema yote yatadhihirika katika kesi walioiwasilisha, wakiwataka wafuasi wao kutokufa moyo.
Mimi hamuoni muoni, mimi sina huzuni, sina uoga, hapana bwana. Hello? Mimi najua, nina hakika ya kwamba ukweli itatoka na ukweli itatendeka.
Nataka kushukuru Mungu kwa kutupatia kiongozi kama Baba the Fifth, mtu ambaye hachoki kutetea Wakenya. Kama ni mtu wa kawaida, yale amepitia angesema wacha ikae, lakini hachoki kutafuta haki ya Mkenya.
They have tried to derail us, but we are on course. They have tried to shove us, but we are saying we are remaining steadfast. Watu wamekaa ngangari, watu wamekaa na msimamo. Kesi ile iliyoweza kupita katika uchaguzi uliopita, ushahidi ule tuko nao safari hii ni ushahidi mzito zaidi, ushahidi wenye nguvu zaidi.
Raila na wandani wake wakiwasihi wakazi wa Mombasa kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa gavana utakaofanyika tarehe 29 mwezi huu.